Serikali imesema inaangalia uwezekano wa kupiga marufuku uingizwaji wa bidhaa kutoka nje na ambazo zinazalishwa hapa nchini ili kuhamasisha wananchi kuanzisha viwanda vidogo ambavyo vitasaidia kukuza uchumi na kupanua wigo wa ajira hasa kwa vijana. Akizungumza mara baada ya kuzindua kiwanda kidogo cha kuzalisha chaki wilayani Maswa mkoani Simiyu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Kazi, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama amesema hivi sasa wanajadiliana na Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuona ni namna gani bidhaa zinazozalishwa hapa nchini zitaweza kutosheleza mahitaji ya ndani ya nchi. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Maswa.
Ni ujumbe wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi, vijana na walemavu, Jenista Mhagama, ukishuhudia mashine ya kutengeneza chaki za kuandikia ubaoni zinazotengenezwa na kiwanda kidogo cha kikundi cha baadhi ya vijana hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu. Ni kiwanda kidogo pekee mkoani Simiyu ambacho kimeanzishwa na vijana hao ambao katika siku hii baadhi ya viongozi waliofika hapa wakapatwa na mshangao wa kuona vijana hao wanavyothubutu kuanzisha biashara hiyo ambayo inatajwa kuja kuwanufaisha vijana hao. Wananchi waliofika kushuhudia uzinduzi wa kiwanda hicho wakafahamu ukweli wa mambo juu ya kiwanda hicho.
Mkopo huu umewezesha kikundi cha Maswa Family kilichosajiliwa mwaka 2013 kuanza kutengeneza chaki. Kikundi hiki kilianza mchakato wa utengenezaji wa chaki Novemba 2015 kwa kuanza na mafunzo kutoka kikundi cha ujasiriamali cha Diltropa.
Na sasa mkoa wa Simiyu unajipigia chapuo kuwa ni mkoa utakaotegemewa na serikali kwa kuingiza chapaa.
Tunahitaji tupeleke mkoa huu kuingia kwenye mikoa mitano ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itautumainia katika pesa. Tunafanya kwa dhamira nyeupe.
Kumbe jitihada hizo zinalenga pia kumsaidia mtu mmoja mmoja.
Haya yote yatafanyika ni juhudi za pamoja za serikali. Tunaanza na maendeleo ya jumla kama serikali, lakini ni lazima turudi kwenye maendeleo sasa ya mtu mmoja mmoja, na maendeleo ya mtu mmoja mmoja yatatokana na dhamira ya dhati ya kwake yeye mwenyewe.
Lakini serikali inachukuliaje suala la viwanda vinavyozalisha bidhaa za hapa nchini?
Nitamweleza waziri wa viwanda na biashara, na baada ya kupata mahesabu hayo, kama uwezo wa viwanda vyetu vya ndani ikiwemo Maswa Family umekaa sawasawa, tunapiga marufuku chaki za nje ili kuendelea kutumia bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi ya Tanzania. Tujue uzalishaji ndani ya nchi, lakini tuone ni namna gani tunaweza kufanya ili mradi tu tufike mahali tuanze kuthamini vitu vya kwetu sisi wenyewe.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Simiyu.